Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Umekuwa baraka sana kwangu na kwa kanisa ninaloliongoza, kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia, lakini pia umekuwa ukitunga mkono kwa namna moja ama nyingine kupitia maombi yako, kupitia comment. Mungu akubariki sana. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, na Mungu anapenda watu kama wewe. Mungu akubariki sana. Leo Bwana amenipa neema nikujie na ujumbe huu. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Ni kitu gani kinafanya watu wajizuie? Ni maono. Leo nitakupa tafsiri moja tu. Siku nyingine nitaendelea na tafsiri zingine kwa neema ya Kristo, kwa sababu hili somo nitaendelea nalo. Ni kijana mwenye maono. Namtaka mtu mmoja mwenye maono ambaye anataka atimize hayo maono ambayo yako ndani. Maono kwa tafsiri ninayokupa ya kwanza ni malengo. Ni malengo au tunaweza tukasema ni matarajio alionayo mtu ndani yake. Ni malengo au matarajio ambayo yako ndani ya mtu. Haleluya. Mwana wa Mungu, mara nyingi sana Mungu anazungumza na watu kwa sababu Mungu anaachilia mawazo ndani ya watu. Watu wengi sana wamekufa na vitu vikubwa kwa sababu walipuzia mawazo ambayo Mungu alizungumza nao. Wanafikiri, wanasubiri mpaka Mungu atakapokuja aseme, mwanangu Johni, mwanangu Asha, mwanangu Ana, mimi ni Bwana Mungu wako wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Nasema na wewe kafungue duka, nasema na wewe kaanze kanisa, nasema na wewe kajenge kanisa kubwa la kuingia watu 2000. Subutu. Utasubiri sana. Sio kila mtu, sio kila mtu. Mungu anazungumza kupitia mawazo. Mara nyingi sana ameweka mawazo ndani yako, lakini umeshindwa kuyatendea kazi, umeshindwa kufanya, unasubiri eti nasubiri sauti. Sikiliza, kati ya kitu ambacho kinanifanya ni tafakari sana na niulize kwa nini wanadamu wa leo hatutaki kujishughulisha kwa upande ambao Mungu ameachilia vitu ndani yetu. Mtu unakuta anasema nasubiri wakati wa Bwana, nasubiri siku ya Bwana. Hivi siku ya Bwana ni ipi? Wakati wa Bwana ni upi? Bibi nasemaje? Ngoja nikusomee kabla sijaingia kwa mtu mwenye maono. Pasipo maono watu wacha kujizuia. Nasubiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ni upi? Wakati wa Bwana ni upi? Bibi nasemaje katika kitabu cha Wakorinto? Mimi nasubiri wakati wa Bwana. Sikiliza, Wakorinto anasemaje? Kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili ile sura ya 6. Haleluya. Sema amen. Wakorinto wa pili sura ya 6, Bibi inasema ya kwamba nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Oh, siku ya wokovu nalifanya nini? Nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Sikiliza, unapoendelea kusubiri nasubiri siku ya Bwana. Yaani mtumishi nina kitu ndani, yaani natamani nina kitu ndani nataka kukifanya, lakini nasubiri siku ya Bwana. Utasubiri sana. Siku ya Bwana ndio hiyo ambayo unaona kuna kitu ndani kinaokereketa, kuna kitu ndani kinataka kutoka, kuna kitu ndani, yaani kuna kitu ndani unataka kuanza huduma, unataka kuanza kanisa, unataka kuanza kuhubiri mtaani, kuna kitu kiko ndani. Hicho kitu sipokitoa utasubiri sana, utaenda ukitoa kaburini. Sema amen. Nashangaa sana watu wengi wanasema mimi nasubiri siku ya Bwana. Siku ya Bwana unaijua? Siku ya Bwana unaijua? Siku ya Bwana ni ipi? Siku ya Bwana ni ile ambayo wewe umefahamu kwamba kuna kitu ndani. Hiyo ndio siku ya Bwana. Tazama siku iliyokubalika, wakati uliokubalika na likusaidia. Siku ya wokovu ni sasa. Wakati unaposikia sauti hii ya mwana wa Mungu, ya mwana wa Mungu unaposema na wewe, ndio siku ya wokovu na ndio wakati uliokubalika. Usisubiri wakati mwingine. Wakati napokuhubiri haya mambo haya, napohubiri somo hili, Mungu anasema na wewe. Kuna vitu Mungu anaachilia mawazo ndani. Hiyo ndio siku ya Bwana. Hiyo ndio siku iliyokubalika. Huu ndio wakati uliokubalika. Ndio wale Biblia inasema kwamba ulipowadia utimilifu wa wakati. Ukisoma Galatia sura ya 4, ulipowadia utimilifu wa wakati, ulipofika utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae Yesu Kristo aje kuzaliwa chini ya sheria, aokoe waliokuwa chini ya nini? Ya sheria. Haleluya. Sikiliza, mlisi awapo ni mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa, ingawa ni bwana wa wote, lakini akikua anabatisha mambo ya nini? Ya kitoto. Nisikilize mwana wa Mungu, utimilifu wa wakati unapofika, Bwana anakupa neema ya wokovu kama ulionayo leo. Huo ni utimilifu, huu ni wakati wa Bwana kwako.
Yaani huu ulionao wewe, huu ni wakati wa Bwana kwako. Alimaadamu umempokea Yesu Kristo, ni wakati wa Bwana kwako. Na hata kama hujampokea Yesu Kristo, alimaadamu unasikia sauti hii, nataka nikuambie huu ni wakati wako. Usianze kusubiri, nasubiri wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana upo na usubiri. Upi? Upi? Bwana anatenda kazi hata sasa. Leo hii unavyosikia, unapoisikia, ingia chumbani kwako, ingia sehemu yenye maombi, kamwambie Bwana, huu ndo wakati wangu. Sina wakati mwingine zaidi. Huu ndo wakati wangu, wakati huu, wakati wangu ndo wa kuinuliwa, ndo wa kuanza biashara, ndo wa kuanza duka, huu ndo wakati wa kujenga nyumba. Sasa jamani, nitajengaga, mbona niendelee kuishi kwa nyumba za kupanga, nitajengaga wakati mwingine, sio wakati. Anza sasa kuliombea hilo kwamba huu ndo wakati wangu. Usisubiri Mungu atatenda. Atatenda lini? Unanielewa mwana wa Mungu? Sema amen. Sema amen. Kuna wakati mwingine asema wewe unahubiri umechukia. Mimi sichukii, ndo namna mingi ya kufikisha ujumbe. Kuna wakati mwingine tunafikisha ujumbe ili uweze kuelewa kwamba huyu mtu anamaanisha. Sema amen. Haleluya. Mithali 29 na ule mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikae sheria. Mwana wa Mungu, nimekuambia tafsiri ya kwanza, maono ni malengo au matarajio yaliyoko ndani ya mtu ambayo mtu huyo anayaona kama picha, yani tuseme ni picha. Picha. Picha ambao wazungu wanasema taswira, a vision. Sema amen. Kwa hiyo ni malengo au matarajio alionayo mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Habakuki. Tuangalie Bwana alivyomwambia. Na kabla sijakwenda huko, nitaka niseme hivi, kila mtu huwa na malengo. Kila mtu ana ndoto. Ambao tunasema hayo malengo, maono. Nao maono na ndoto kama vinafanana. Ndoto zako, maono yako ni yapi? Unaona nini? Haleluya. Sikiliza, Mungu aweza kampa mtu zaidi ya aonavyo. Vile unavyoona ndivyo utakavyopokea. Na ndio maana mara nyingi kwenye Biblia Mungu alikuwa anauliza Yeremia, unaona nini? Naona mfito wa mlozi. Ah, umeona vema. Anamwambia Ezekiel, je, mifupa inaweza kuishi? Ezekiel akakwepa hilo jibu, akasema Bwana wajua mwenyewe. Akakwepa. Sikiliza, kile unachokiona ndani ndicho utakachokipokea, ndicho utakachokiishi. Kile ukiona mimi bado si nini nani, Mungu ataenda bado, huyu bado, mwachie na endelee, huyu bado. Lakini ukiona inawezekana, inawezekana sasa utapokea. Kwa hiyo mtu hawezi kupokea zaidi ya anavyoona ndani yake. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo, maono, malengo, matarajio. Kila mtu huwa na malengo yake, na malengo mengi sana huanza utotoni. Hata mimi nilipokuwa mtoto mdogo, kuna malengo ambayo nilikuwa nayo. Kuna jambo fulani nilikuwaga nikimwambia mama wakati tuko shambani, mama anashangaa sana akiangalia mazingira na familia ninayotoka. Alikuwa anashangaa sana, huyu mtoto mbona simuelewi? Nataka nikwambie hata wewe ueleweki, kwa sababu wewe ni mtu wa mbinguni. Bwana aliacha vitu ndani yako, alikuumba akiwa na, hata kama umezaliwa familia maskini, umezaliwa familia ambazo zieleweki, familia ambazo hazina mbele wala nyuma kwa maana ya maisha. Nataka nikwambie liko kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako, na wewe mwenyewe unaona mzigo, unaona una mawazo ndani, unaona kuna vitu ndani vinakusukuma, inabidi vifanye. Hata mimi nilikuwa hivyo. Ni moja kati ya familia yetu ambaye kwa neema ya Kristo, ndugu zangu wengi waliishia shule jirani jirani, wa kufika mbali, wengine walishia sekondari. Dada yangu ambaye ndo mdogo wangu wa kike anayenifuata alishia akiwa form 2, mwingine kaishia akiwa form 3. Hivyo tu, yani mwingine akaishia form 4, akaishia tu hapo. Yani tuseme ni familia ambayo haikuwa sana na mwamko katika elimu, lakini namshangaa Bwana alivyonijalia kwa neema yake mwenyewe. Alijua kwamba kuna kusudi ameniita, lazima nitendee kazi, akanipa neema, nikasoma kidato cha 4 nikamaliza, nikafaulu vizuri sana. Vizuri sana sana, nasema vizuri sana kwa sababu nilisoma shule ya kata, hizi ward schools.
Nilipomaliza nikafaulu, nikaenda advance, shule nzuri ya bweni. Nikasoma nikamaliza form 6, nikafaulu tena vizuri sana. Nikaenda chuo kikuu. Nikafaulu pia vizuri sana. Vizuri sana kwa GPA nzuri sana. Unaona Kristo alivyo. Kwa hiyo nilianza nikiwa mtoto nikimwambia mama, yaani hata sielewi. Sikiliza, ukiwa na wazo, Mungu akiacha wazo ndani yako, kuna wakati mwingine hata utaelewa mwenyewe. Utakuwa unafanya vitu utaelewa. Hutaelewa. Hutaelewa. Hata mwenyewe sikuelewa kwa nini nakuwa namwambia mama vile. Kumbe ni kitu ambacho Bwana ameachilia ndani yangu. Ameachilia ndani yangu. Kwa wale waliokuwa wanafuatilia ushuhuda niliokuwa nakwambia, wakati nimemaliza chuo kikuu nilitena nilikuwa na mawazo tena ya kumtumikia Bwana toka nikiwa waliokuwa wananifahamu nikiwa sekondari wanafahamu. Wanafahamu jambo hili. Kwa hiyo wanaweza kawa ni mashuhuda. Kwa hiyo Mungu anaachilia kitu ndani. Anaachilia kitu ndani. Malengo. Anaachilia malengo. Sasa nisikilize mwana wa Mungu. Malengo hayo ambayo unakuta ukiwauliza wanafunzi, what is your ambition? Kanafunzi kanakwambia mimi nataka niwe nesi, mimi nataka niwe polisi, mimi nataka niwe daktari, mimi nataka niwe mwalimu, mimi nataka niwe nani, mimi nataka niwe nani. Kila mmoja huwa na malengo, matamanio. Sasa nisikilize. Ili mtu ayafikie malengo na matarajio aliyonayo, afikie kile kitu anachokitamani, anachokiona ndani yake. Sikiliza, maono ni kile kitu ambacho unakiona wewe, watu wengine wakioni. Na ndio maana watu wengine watakupinga, watakuzomea. Hata mwenyewe nilipokuwa ninaanza, ngoja nikusimulie kitu kimoja, najua kitakujenga. Wakati nikiwa chuo kikuu mwaka wa kwanza sema amen. Nikiwa chuo kikuu mwaka wa kwanza, niligombea nafasi fulani hivi ya ubunge chuoni. Vyuoni kuna wabunge. Niligombea nafasi ya ubunge. Hili jambo litakujenga. Sisemi kwa kujigamba, ili sina maana hiyo wala haina faida yote kwangu. Wakati nikiwa chuoni mwaka wa kwanza niligombea. Sasa kwenye kundi letu, kwa sababu kipindi kile kwa kweli nilizalaulika sana. Wewe huwezi ukashinda, wewe kuwa mbunge, wewe huwezi, wewe kwanza ufahamiki nini. Wakanisema kundi letu, wakanisema sana. Kweli nilivunjika moyo walivyokuwa wanasema, nikafikiri watanisupport, lakini wakavunja moyo. Lakini pamoja na hayo, mwana wa Mungu, ni kweli mwaka ule nilishindwa, sikufanikiwa kuvuka kwenye interview, kwenye masaili ili niingie kwenye kucontest, kwenye kupiga kampeni. Mwaka wa pili ilikuwa yani kinaniuma ndani, kinanikereketa, kwa nini sio mbunge? Kwa nini wananidharau hivi? Mwaka wa pili nikaomba tena, nikaingia kwenye masaili. Bwana we, Bwana akanijalia. Cha ajabu nikaingia kwenye masaili nikashinda. Tulikuwa watu wengi, lakini jambo la ajabu ambalo nililipata, ambalo mwana wa Mungu naye nataka ulijue, ni kwamba nikachaguliwa, jina langu likatoka peke yake kwa muda kadhaa bila kutoka wengine. Watu wakaenda kulalamika, mbona wamefanya masaili watu wengi, mbona limetokea jina moja tu? Hata mwenyewe nilimshangaa Mungu, sijaokoka, sijafanya nini, lakini kwa sababu Mungu huwa anatenda kazi na watu kulingana na vile vitu amewekeza. Kuna watu wengine hawajaokoka wananisikiliza. Nataka nikwambie wewe ni mlokole wa leo au wa kesho. Wewe kuna kitu Mungu anataka kutenda na wewe. Usianze kujidharau. Mungu amewekeza ndani yako. Hujaokoka tu, ni issue tu ya muda huko, kwa sababu shetani alikupitisha pitisha ili kuharibu kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana, nikaanza kupiga kampeni. Wakaja kumuingiza mtu wangu mwingine, tuka contest naye. Lakini jambo la ajabu pale, Bwana akafanya jina langu likapaa, likawa kubwa. Watu walikuwa wananiuliza hivi, Kaputa, tukampigie Kaputa, tukampigie Kaputa. Muda mwingine wananiuliza hata mimi, utampigia nani? Wananiuliza, yaani hata Kaputa mfahamu, lakini jina limekuzwa. Kaputa wanijui, lakini jina limekuzwa. Tupo kwenye mstari wana Kaputa, Kaputa. Na ni kweli Bwana lilikuza jina, nikapita ubunge. Wale watu ambao walikuwa wananizomea baadaye wakaanza, mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo moja, kwamba maono yaliyoko ndani kuna watu watayabeza, kuna watu watayakataa, lakini wewe kuna kitu ambacho Bwana anataka tende na wewe. Usiwatazame watu, angalia nini kiko ndani. Haleluya, angalia nini kiko ndani. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ili uweze kuyafikia hayo malengo ulionayo, maono, nia, matarajio ulionayo, lazima ujue ya kwamba kuna kujizuia.
Haleluya. Lazima ujue ya kwanza ya kwamba kuna nini? Kuna kujizuia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna kujizuia. Usipojizuia hautaweza kufanikiwa, hautaweza kushinda. Kwa sababu pasipo kujizuia huwezi ukazaa kile kitu kilichopo ndani yako. Nisikilize vizuri. Katika nidhamu ya kuishi, penye maono pana nidhamu ya kuishi. Palipo na nidhamu ya kuishi pana maisha yenye maana. Pasipo maono hakuna nidhamu ya kuishi. Pale ambapo hapana nidhamu ya kuishi, pale ambapo hapana nidhamu ya kuishi hapana maisha. Si umeelewa hiyo? Si umeelewa hiyo? Ichukue kama ilivyo. Mungu akubariki. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima ujizuie. Nisikilize nikupe kidogo historia leo kwa kipande hichi cha part 1. Nataka nikupe ili nitakavyoendelea na hili somo uweze kuelewa vizuri. Uweze kuelewa nini ambacho ninakikusudia kwa msaada wa Bwana wangu Yesu Kristo. Sema amen. Unajua kuna mifano kadha wa kadha. Utasoma kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni ni mnaziri wa Bwana ambao Mungu alimtuma kwa kazi maalum. Alipomtuma kwa kazi maalum ya kuokoa na Israeli, kwa sababu hakuwa na maono. Maana yake nini? Hakuwa na malengo. Sasa usema mtumishi, kwa nini unasema hivi? Nataka unielewe vizuri. Nataka unielewe vizuri, si kwamba ninabeza kazi aliyofanya Samsoni, la hasha, ila yameandikwa ili tujifunze kitu. Usianze kusema mtumishi ameanza kujivuna, maana mkawiaji tayari ameshakuwa Freemason na mkawiaji. Lakini nataka tujifunze kitu kwa habari ya Samson. Kwa nini nasema hakuwa na maono, hakuwa na malengo, hakuwa na matarajio? Kwa sababu badala ya kuweka muda